Of course.
Proposal.
What?
Yeah. Why should I tongoza a man surely? No. Yes, I have the confidence kule kwanza kwa mwanaume, but they I like you and stuff, but I've never gotten to that point.
Have you ever told a man?
I am lucky that
Have you ever told a man I like you? Like ukamfuata in your lifetime, kumfuata kumwambia, "Hey man, hey, like you're handsome man, you're amazing," like, huh?
Nap, nap.
Haujawahi?
Mm-mm.
Okay.
Sijaipenda hiyo nafasi.
Mistari ya kwanza ambayo ulipewa ilikuwa ni gani?
They love my smile.
Mhm.
Yeah. And the fact that I am very aggressive ndio alivyosema. Nio niliandika kwa kitabu cha chemistry, tulikuwa tuition. Tuition huko Chebisas Boys pale Eldoret. Aki mamangu akisikia, "Woi, msijaribu hii mambo kwa tuition, mwende msome."
Atazoea.
But we concentrated on studies.
Atazoea. Aha.
So aliandika note. So katika kwa sababu kuna unapewa vitabu, unapewa assignments. Alipokuwa tuna exchange vitabu, akanipa kitabu cha kemia, kule ndani alikuwa ameweka notes. So nilipofika nyumbani nikafungua nikaona.
Mhm.
Eh.
Ulifikaje?
Awesome, of course. Alafu imepigwa marashi kidogo.
Eish!
Awesome.
Hakuna kitu mazee, mapenzi ya siku hizi hata ya bami, tuambiane ukweli. Nyie ambao mnatumia message sijui kwenye WhatsApp. Hakuna. Those days mapenzi yalikuwa.
Mtu ajitume ukweli.
Acha nikwambie, mimi najua kuandika barua, kuandikiwa barua.
Wewe wacha kuruka story.
Oh.
Tuambie wewe ulivyotongoza mara ya kwanza ilikuwaje tuvuze.
Ah, mimi acha nikwambie, the first time kuna kadem nilikuwa nimekapenda sana. Kuna story moja nishaelezea, lakini sitaenda hapo, nita rewind nije nyingine.
I know it though, like just tell people.
Ah, kuna story nyingine ambayo sijaisema.
Ehe. Ehe.
So kuna kadem nilikuwa nimekapenda sana nikiwa primo.
Eh, ulikapenda sana.
Mtoto fulani hivi wa Kipokomo.
Eh.
Eh?
Eh.
Huko Uswahilini, my friend. So, nilikuwa nimejaribu mikuki yote nimemtupia, lakini ile mikuki ilikuwa haina sumu. Yaani kila mistari nilikuwa natuma ilikuwa haisaidii, haimlemazi.
Eh, kweli tu haisaidii, yes.
So, nikaekeza katika uandishi. Mimi napenda mashairi sana.
Sana.
Nikaekeza kwenye uandishi wa mashairi na maneno, the sweetest words, nilikuwa na mistari kwenye nyimbo za mapenzi na note down, naandika naandika.
Yes. Sasa hapo ulitumia gani?
Sasa siwezi kurudia.
Awewe, pia boy child tips, wacha kuwa mchoyo.
Hiyo siku sasa sikiza. Nilika hiyo that day, by the hiyo barua alikuwa aisome na convert awe mpenzi wangu direct. Hiyo barua ilikuwa inajieleza, my friend.
And then what happened?
Niliandika kurasa ndefu sana. Sasa kesho ndio naenda shule kwa demu wangu, anaanza na S.
Eh? Mbona hutaki kusema jina lake? Sawa.
Nikaandika barua nikaweka mfukoni.
Eh?
Mama akiwa anaosha nguo, my friend, sijaisikia aibu duniani kama aibu niliyoisikia, kwa sababu mama alisema wakati tunakula dinner, akasema, "Naona wengine wenu hapa badala mconcentrate na mambo ya kusoma, eh."
Akaipata. Na wewe umechora kweli kweli. Eh? Oh my. Mapenzi mapenzi.
Sasa tumile mistari nimetumia, unamwandikia msichana sijui unamwambia niko na nita.
Eh.
Ladies and gentlemen, that was bad.
Eh.